Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mikandaba. Polisi mkoani Mtwara wanamshikilia mwanaume aitwaye Hamisi Mmalala kwa tuhuma za kumchoma moto mtoto wake kwenye vidole kwa kumtuhumu ya kwamba amemwibia shilingi 1000. Kamanda wa polisi wa Mtwara Mark Njera amethibitisha. Siku ya tukio, dada wa Bashiru alimwambia baba yao ya kwamba amepotelewa na shilingi 1000 na kuhisi ya kwamba mtoto huyo wa darasa la tatu ndiye amechukua, ndipo baba akamfungia nyasi mikononi na kumchoma huku akimshikilia ili asikimbie na wala asipige kelele. Baba huyo amekiri kufanya tukio hilo na kusema hakukusudia kumchoma, ila alikuwa akimtishia ili aache tabia yake ya wizi. Mwenyekiti wa kitongoji cha Namivangu Hamisi Mitande amewataka wananchi kuendelea kuyafichua mambo ya ukatili yanayotokea katika maeneo yao na kuahidi kumpeleka hospitali mtoto huyo.
Bashiru Hamisi Mmalala.
Unasoma darasa ngapi?
La tatu.
Una miaka mingapi?
10.
Sawa, Bashiru, tuambie, vidole vyako ndo kama vimechoma moto. Amekuchoma nani?
Baba.
Babako mzazi. Ilikuwaje siku anakuchoma moto? Yani alikukimbiza akakushika akakufungia sehemu ama ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nyuma tu nacheza mibua. Ametoka huko shamba kaniambia hela yepi, mimi nikamwambia sijachukua. Akasema umechukua. Akamwambia dada. Dada akatafuta akasema sijaiona, akasema amechukua huyo huyo, mimi nikasema sijachukua. Akanifungia nyasi mkononi, akaniunguza moto.
Hela ilikuwa ni shilingi ngapi?
1000.
Shilingi 1000. Na wakati anakufungia hizo nyasi alikufungia kwenye nini ama ulikuwa unakimbia?
Sikuwa nakimbia, sikuwa na jinsi, sababu amenifungia. Nikasimama tu mwenyewe huku pale alifunga.
Kwa hiyo alikufungia ndani?
Nyuma kule.
Nyuma kuna ua? Kwa hiyo wakati unaungua ulikuwa unakimbia ama ulikuwa unafanyaje?
Nikitaka nikimbia, akanikalia, akani viungo vyote akavishika vizuri. Basi sikuwa na jinsi ya kupikita.
Kwa hiyo wakati unaungua baba alikuwa amekushikilia. Na ulikuwa unalia unamwambia inauma. Na yeye alikuwa anasemaje?
Hakuwa anasema kitu.
Baada ya hapo uliungua mpaka moto ulinyamaza wenyewe ama alikuja akakutoa?
Akazima yeye mwenyewe.
Alizima mwenyewe.
Ndio.
Baada ya hapo alikuweka dawa?
Hata akaniachia hivi. Mkono unatoka maji tu.
Mimi naitwa Hamisi Yusufu Mitandi, mwenyekiti wa kitongoji cha hii Namivangu.
Tuambie, umepokeaje tukio hili pengine?
Tukio hili bwana, mimi nimelipokea vibaya sana, lakini nasema kitu kimoja. Laiti kama ningekuwa nimelijua mapema kabisa, hata katika tukio hili ningekuwa mimi nimefika. Lakini nilisikia tu eti eti kwa mchakato tu. Kama unavyoona sisi viongozi, inapotokea jambo fulani, basi unaweza ukakuta wanaongea sehemu fulani, ukifika wewe wale watu wanaminya. Maana yake haupati uhakika.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanakuwa na kizungumkuti. Kutokana na hilo inaonekana ukienda pale katika tukio unaweza ukasababisha hili na kunikuta aliyesababisha fulani. Kwa hiyo nikawa nasikiliza tu, nasikiliza. Inawezekana hao walileta taarifa hii ni wasamaria wema waliokuja kugundua kabisa kunisaidia mimi kama kiongozi wa upande huu.
Okay.
Uamuzi wangu mimi, ninyi kama mliyekuja hapa mnajua mfanye nini au tumpatie elimu ajue nini cha kufanya kutokana na hili. Kwa sababu kama kupata elimu ya namna fulani, pamoja tunasikia vyombo vya habari, tunavisikia Dodoma, Arusha, wapi, lakini sasa limetokea hapa kwetu. Lazima apate kidogo ile elimu ya kumpa jinsi ya malezi. Tunafanyeje, tuna nini, tuna nini. Nafikiri anaweza kuelewa tu, ikawa asirudie tena jambo hili. Mtoto ni mali ya taifa. Anahitaji malezi mazuri na kututumikia sisi ambaye tunakwenda siku za usoni.
Okay. Matukio kama haya yamekuwa yakitokea mara kwa mara kwenye mtaa wako?
Amna, hii ni jambo la kwanza kama ninavyoeleza kwa taarifa ya kuunguzwa moto mikono mtoto. Hii ni taarifa ya kwanza. Na huyu bwana Hamisi Mmalala, tangu nimeanza kuishi naye tatizo hili ndio naliona kama kizungumkuti limenitokea. Ni kitu fulani kama kizungumkuti, maana binadamu hana ukamilifu. Kwa waneji wa huku hawawezi kunipa mimi ushirikiano kwa sababu mimi niko pale kati ya mji na nayo yapata na yapeleka pale ofisini na nini na nini na nini na tunayafanyia kazi. Lakini linawezekana likafanyika tendo kwa maana kama lilivyominywa hili. Kimya, ina maana mimi nashughulika na majukumu mengine. Lakini kama light moja kwa moja ningekuwa nimeipata ule uwazi, ningekuwa nimeshafika hapa kwa sababu ni raia wangu na
Kama serikali ya mtaa mna uwezo wa kusaidia mtoto kupata matibabu?
Huyu tunaweza tukafanya mpango mpaka akapata matibabu.
Tuahidi mwenyekiti, pengine kuanzia lini tunaweza tukaona hilo jambo linafanyika?
Kuanzia kesho tu tutakwenda naye huyu hospitali tusaidie ili apate hii tahafifu.
Yeah.
Labda naomba nifafanue. Tuna kesi mbili nafikiri, moja ya Naliendele, nyingine imetokea Ndumbwe. Watoto wamejeruhiwa na wazazi. Bahati nzuri watuhumiwa wote tumewakamata na hatua za kuwapeleka mahakamani zinaendelea. Pengine hili halihitaji polisi peke yake kulishughulikia. Sisi waandishi tunayo nafasi ya kuelimisha umma. Ukiangalia vyanzo vya matukio haya ni vitu vya ajabu. Kwa mfano, mtoto wa kwanza inadaiwa alikula nyama, ugali na nyama ambavyo mama alikuwa amepika kwa ajili ya familia, lakini mtoto mmoja akaenda akala. Baada ya kula mama alivyobaini ndo akachukua hatua kali za kumchoma mkono. Sasa ukiangalia matukio kama haya yanahitaji tu elimu. Tuendelee sasa, sisi kama waandishi tunayo nafasi ya kuzungumza na jamii. Sisi tunafanya kwa nafasi yetu, lakini tuendelee kuzungumza na jamii, angalau haya matukio au matendo haya ya kikatili yaachwe. Tunayo jamii maskini, na ukiangalia kwa sehemu kubwa ni umaskini tu huu, lakini umaskini unakuwa ni tatizo kubwa kama pia hiyo jamii haina elimu. Kwa hiyo tuendelee kuelimisha, lakini pia kikubwa ni waombe muendelee kutupa taarifa. Pale ambapo mnapata taarifa mnatupa kwa wakati. Kwa mfano matukio yote haya yalikuwa hayajaripotiwa. Sources zimekuwa ni waandishi wa habari. Baada ya kujua tunafuatilia na sisi tunafanya ukamataji.